Kutoka na Hamisa Mobetto, mtu unapata wivu, mtoto wa kiume kabisa. Yaani mtoto wa kiume kabisa, na juzi juzi tu hapo umetangaza umeoa. Juzi juzi tu mtoto wa kiume unapata wivu, mtoto wa kiume mwenzio akiwa na goma.
Maana ni
Yaani mtu unakaa tu from nowhere tu, yani wivu tu unakushika. Azizi bana, Azizi mapenzi. Unataka mapenzi afanye na nani sasa? Yaani wewe ukiumia mapenzi anafanya na Mobetto. Unataka afanye na nani hayo mapenzi? Manake unajua Aziz Ki nimeona na hii agenda hii mmeiset very strategic. Hata kwenye mechi ya juzi. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari eti mmeandika baada ya kutoka Dubai Azizi akosa penalty. Wivu, yani dakika chache zilizopita Azizi katoa bonge ya assist iliyofanya mechi ikabadilika kutoka bila bila ikaenda 1-0. Hamjaandika baada ya kutoka Dubai Azizi kapiga bonge la assist. Mmesubiri katoka Dubai kakosa penalty. Ni wivu. Na uwivu niwaambie, achieni wawe nao watoto wa kike ambao wana wivu wivu na mambo hayo. Watu wa kiume msipaze mishipa kabisa eti haya Azizi mapenzi, unataka kufanya mapenzi na nani? Kama wewe inakuuma, basi tuchagulie. Basi wewe chagua bana, usifanye mapenzi na Mobetto, tukupe huyu. Tuchagulieni, hatuna shida, atafanya nao. Lakini cha msingi ndio hicho. Ukiona mtu anazungumza zungumza sana mambo ya Aziz Ki, mchunguze vizuri au muulize kipele kiko wapi, tayari kishaanza kumwasha huyo. Anasubiri aje kukunwa na atakunwa.